Inakuwa vipi na kuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu, Zuhura Kopa. Komenti za watu zimekuwa ni nyingi sana kwenye hii video ambayo Zuchu kaweza kuposti akiwa anafanya maandalizi ya kuperform kwenye tuzo za Trace tarehe 26 mwezi wa pili 2024. Nimetoka kuletea hiyo video, so hapa nataka niende moja kwa moja kwenye comment hapa ambapo Wolper amekuja na kumwekea maemoji ya moto na love na kushukuru au kumwombea by the way. Lakini pia huyu akaja akasema kuna watu wenye mioyo safi sana ndio maana wanabarikiwa. Da Wolper, Mungu akubariki. Sio hao wanaokesha kutaka kumharibia tu kisa yuko na Diamond Platnumz. Akasema kwamba wewe dado na moyo wako aisee, mimi nakupenda sana. Watu wameweza kumuona Wolper kama shujaa kuzi. Wolper tunafahamu ni ex wa Diamond Platnumz, lakini hana shida yoyote na Zuchu. Mashalavu akaja kwa emoji za moto, Babu Tala akaja akasema kazi kazi, na Zuchu akaja akasema big boss. Kwa sababu kwamba babu, tunapigaje kura, tunaomba kuelekezwa tumchague Zuchu wetu. Huyu akasema pia kwamba piga kazi mwaya Zuchu, achana na maneno ya mtaani Zuchu. You are a superwoman. Na wewe ni mti wenye matunda mengi sana, ndio maana unapigwa mawe. Usijali, endelea kupambana, ipo siku Mungu kwamba ipo kitu Mungu amekuandalia, so be strong my love. Nakupenda sana Zuchu da Zuchu, kazi kwanza, mengine baadaye. Usijali wanasema nini juu yako, funika kombe mwanaharamu apite. Anasema au dadangu, wewe sio binadamu, ni roboti, kwa sababu huumii kabisa na maneno ya watu. Yakasa kwamba jikaze, mengine yaendelee. Oho, unalia huku unakimbia, tupo nje ya muda mzee. Yakasa kwamba mwenzako anaenda kuokota trace, wewe unang'ang'ana na mapenzi. Yakasa kwamba nimecheka kweli kweli. Yakasa pia kwamba mbona kama fans mmeumia kuliko yeye, kwa sababu kwamba if moyo wa chuma was a person, basi ni Zuchu. Ni kwa sababu mitaani mwenu wapo wa kumzidi Diamond Platnumz, wanakwenda mpaka kitambaa cheupe kununua mademu, mbaya zaidi hawana pesa hata za kuwatunza. Anasema kwamba zote wanamaliza kwa malaya. Lakini Zuchu yeye ni nani mpaka ateseke na mwanaume ambaye ana kipato? Wewe akasema kwamba wewe unavyoteswa na mapenzi unadhani ndio kila mtu eh? Kwa sababu kwamba mwanamke lazima uwe na moyo wa chuma, uwe kama mnyama vile. Huyu akaja akasema pia kwamba ulitaka uone akilialia, shindwa shetani wewe. Akasema pia kwamba wanaume ni wale wale, hapo ni kwa sababu Diamond Platnumz ni msanii mkubwa, mnamuona kama ana wanawake kwamba ana wanawake wengi sana, lakini kuna wanaume mtaani wanabadilisha wanawake kama nini vile, na bado maisha yanaendelea na hela hawana. Ni bora Mondi hata hela ipo. Anasema kwamba tupa pamoja na wewe Zuchu, watu wasikuchanganye. Anasema kwamba wanakucheka kati mahusiano yao yapo hivyo hivyo, tofauti hapo ni umaarufu tu. Akasema kwamba umeongea ukweli kabisa. Akasema kwamba kweli kabisa, yani wamekazana Mondi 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 Mondi. Sasa yeye amfanyeje? Na ndio tabia yake. Soda chukua na kuja kulipa, maturity ndo hii sasa. Na hata akienda kwa mwanaume mwingine atakutana nayo tu hayo hayo, so bora hapo hapo penye pesa. Kwa sababu kwamba kweli kabisa anasema kwamba wangu anamzidi hata huyo msanii mkubwa. Huyu akasema pia kwamba ujinga mtupu, kwa hela gani anayotoa huyo Mondi? Hata baskeli hajanunuliwa. Wengi hatujui yanayofanyika, ni uchafu na ugonjwa tu. Kila nchi anasema kwamba kila nchi anayokwenda yuko na mtu, na kwa sababu ana pesa, ina maana ana access na wanawake wote. Mwana kulifind mwana kuliget. Hilo gona kwamba hilo gona mnalolitafuta linakuja. Hapa alikuwa anamaanisha gono nini? Yakasema kwamba mkumbuke pia hatakwi na familia, ajiondokee tu. Kasa kwamba nipo kwenye ndoa ila sina tofauti na Zuchu, yani matukio kila kukicha. Yule Rita aliposema kwamba aliposema aliambiwa abadilishe namba, Hapo ndipo nimeamini wanaume wote wapo sawa. Zuchu kama unahisi anakupenda dada, tulia, wanaume wote ndo wapo hivyo hivyo. Ukisema utoke mwisho utaitwa malaya. Huyu akasema pia kwamba kama haya anasema kwamba kama haya yangu huyu jamaa angekuwa star jamani, kaa pesa haina. Anasema kwamba pesa haina matukio, hata haya ya Zuchu ni madogo aisee, ila bado nimegandana naye. Yakasema pia kwamba na kinachoniuma eti hadi anapaswa kujielezea, kwamba eti hadi anapaswa kujielezea wakati huku mtaani hakuna muda wa kujielezea. Yakasema pia kwamba hiko kitu nimetoka kumwambia maimamu jana, jamani acha kabisa, kuna wanaume huku mtaani wanapiga matukio hatari. Kwa sababu kwamba wanawapa nini hata nauli wanayo. Anasema kuna mwanamke anatembea kwa miguu kumfata bwana. Umaskini umepunguza spidi, lakini wenye kutoa nauli ndio hao msururu kama treni ya Tazara. Ila sasa Trump kazuia misaada, matajiri watatumia za India, maskini wenzangu sasa du. Kwa sababu kwamba kwa hiyo anawazidi wanaume zenu wote wa mtaani mpaka wale wanaokwenda kutafuta mademo kitambaa cheupe. Yakasa kwamba exactly I know it. Kwamba I know it was, anajifanya wanamuona Mondi tu wakati wanaume zao wanalala hadi na ndugu zao na wanabaki na ndoa zao, wanajifanya kama hakijatokea kitu vile. Huyu akaja akasema kweli kabisa. Kwa sababu kwamba hela gani aliyokuwa nayo kamkimbia dem kwa sababu ya kodi tu. Huyu hapa anasema hela gani aliyokuwa nayo kakimbia dem kwa sababu ya kodi tu. Alisahau wakati usisahau wakati alipoachika mpaka kwamba usisahau wakati ameandikaje hapa? Anasema hela gani aliyokuwa nayo wakati akamkimbia demu kwa sababu ya kodi tu. Usisahau wakati alimpachika mimba na historia inasema akiwa hakutaki utapigwa matukio mpaka utachimba mwenyewe. Acha kuongea ujinga, hela Zuchu anatengeneza kwa wingi. Kwamba atakiwa apate mtu anayemjali na kumheshimu, sio kumdhalilisha kila siku. Hii sio sawa kabisa. Umaarufu na mapenzi ni vitu vile tofauti kabisa. Labda akubali kuishi na mwanaume malaya, akubali hayo mateso mpaka kufa kwake. Historia inatunza kujua wapi mtu ulipotoka na wapi unapoelekea. Huwezi kulazimisha mateso maisha yako yote. Mwanamke ni kiumbe kinachohitaji kupendwa hapa duniani, maana wanapitia changamoto nyingi sana. Wako mtiifu Suma Kopa. So yeah, hapa ni maoni mbalimbali by the way.